Kupeperusha vitu ambavyo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niliyoko mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana
majeshi. Niko mbele yenu ili kuwapa taarifa wa Tanzania wote. Tumesikia akina dada wanajiandaa kwenda kupokea wanaume wanaotokana na upepo wa kisulisuli, na ibada hiyo inasema kwamba wengine wataolewa bila kujijua. Sasa yani mtu unaolewa bila kujijua, upepo wa kisulisuli. Hebu tuutazame nini kazi ya upepo. Isaya 40 na ule mstari wake wa 24 inasemaje? Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu, naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi, tena awapuzia tu, wakanyauka upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Kumbe kazi ya upepo wa kisulisuli ni kupeperusha vitu ambavyo haviko imara. Unapokwenda kusubiri upate mwanaume anayeletwa na upepo wa kisulisuli, tarajia mambo manne. Mwanaume huyo atakuwa hana nguvu za kiume. Mwanaume huyo hatakuwa na uwezo wa kutunza familia. Mwanaume huyo atakuwa si mchapakazi. Mwanaume huyo atakuwa hana heshima kwenye familia yake. Ngoja, tumeona hapo, unapotegemea upepo ukuletee mafanikio, hiyo ni hasara. Tumesoma Isaya 40:24. Watu au vitu ambavyo vinavyopeperushwa ni vitu ambavyo havina nguvu. Lakini pia kupitia maombi haya ya wanaume, wanawake kupokea wanaume ambao wataletwa na upepo. Ndugu zangu wa Tanzania, kama dada yako ataenda pale kwenye ile ibada kupokea mwanaume wa upepo, kuna mambo yatarajie. Kwanza, wamefunguliwa njia wavuta bangi, mateja, ili kuaibisha wanawake. Sasa mwanamke akienda kwenye maombi, akitoka akikutana na mwanaume yote yule, ase nakupenda. Oh, hayo ndio majibu ya upepo. Mimi nakwambia ukweli, dada zangu, baada ya maombi yale mtadhalilika bure, mtazalishwa mno, mtagongeka mno. Nasema tena, mtagongeka mno, maana hamtakuwa na haiba. Mtakuwa na imani kwamba kila mwanaume mbele yako ametokana na maombi ya upepo wa kisulisuli. Nasema tena, nami nawaambia kwa jina la Bwana, kama unataka upate mke, upate mme, upate mme mwema, kwanza jichunguza wewe. Je, wewe ni mke mwema? Kama ni mke mwema, lazima Mungu akupe mme mwema. Na nasema tena, ukitaka, imeandikwa hivi, apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha. Ukitaka kupata mwanaume ambaye atakuwa furaha maishani mwako, basi weka schedule ya maombi, weka ratiba maombi yako ya kufunga na kuomba, kulia mbele za Bwana. Mke mwema humpati baa, humpati benki. Mme mwema humpati kasino, humpati TRA, wala mme mwema humpati anoli. Mme mwema utampata kwenye magoti. Piga magoti, tubu dhambi zako, alafu mwambie Baba, niko mbele zako, ninatambua kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya makosa yangu nilionayo, niliyoyatenda mpaka leo, Mungu wangu, nisijaolewa. Baba, ninatubu kwako, nipe mme mwema na munifanye kwa mke mwema kwake. Oh, mwambie Mungu, nahitaji mke mwema. Imeandikwa tayari, imeshakuwa, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo niwape onyo mnaohitaji kupata wanaume kwa njia ya upepo, bora tu mara 100 mwende kwa waganga, ijulikane moja. Bora tu mwende baa, Mkachukua hata kule baa wako kule kasino wapo, hapo Sinza wapo, ijulikane bure. Hakuna mke mme anayepatikana kwenye upepo, hakuna mke anayepatikana kwenye upepo. No, jichunguze, jilinde, jiheshimu. Mke mwema, mme mwema anatoka kwa Bwana. Haleluya! Tukutane kwa mama siku ya kesho.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!